Siku ya leo tunaenda kujengea mtu fulani kitu. Unajua kuna wazee ambao wanashindwa kupanda stairs kuingia kwa nyumba, so anahitaji ramp ile ya kupanda juu. So kuna ndugu wa kanisa na mimi na ndugu yangu Jona, tunaenda kusaidia kujenga hiyo. Kama huja subscribe naomba subscribe. Karibuni sana kwa channel. So tuko tunaelekea sai, kuna town inaitwa Paris na tunaelekea. So kawaida baba yangu na ndugu zangu wengine wanakuanga pia, lakini hawa walisafiri. So leo ni mimi tu na ndugu yangu Jona, na kuna ndugu wa kanisa anaitwa Dennis. Alisema atatafuta watu, so sijui kama atapata watu wengine wa kutusaidia, lakini sisi tunaenda tusaidie kujenga hiyo ramp. So acha tuone venye mambo itakuwa. So sisi tumefika hapa, ndio penye nafaa tujenge. So kuna stairs, na unajua mtu akikuwa mzee sana ama akuwe na wheelchair ama nini, na stairs inasumbua, so anahitaji ramp. So hii ni kazi tunafanya bure, hatulipwi. Material hata sijui anatoanga wapi, aidha yeye amenunua ama kuna mahali ametoa. Saa zingine kama mtu ako sawa wanalipa material wenyewe. Saa zingine hata ndugu sijui hao wenyewe wanashughulikanga kununua. So lakini kazi tunajitolea. So tuko hapa na ndugu yangu, na Dennis. So acha tuanze kazi. So hapa kazi inaendelea, tumejaribu, tumekata hii hapa.
4 or 5, and then we'll see how it looks.
Sasa ni kuunganisha hii, tupime angle hapa kama iko sawa. Tumetumia ChatGPT kutafuta angle. So sasa ni kujaribu kama inafanya, kuendelea. Shida tu inakuanga kufanya kazi pamoja na kuchukua video. So aidha nafanya kazi ama nachukua video. Sasa so nataka kutengeneza hapa kiasi. Hii ni pattern ya angle ya ile ingine na ilikuwa sawa. So sasa inafaa tuunde ingine kama hiyo. So natumia tu hii kama pattern, nichore alafu nikate.
Oh, where's the donuts?
Donuts are ready. Dennis huwa analetanga donut tu. Here goes the camera. That's why it's in.
I was just gonna say, you get the donuts?
Stay there. Hey Jay, you want to hold this for me? Right about there should be good.
Oh, go again.
That's the problem with making content. I can make it shorter. That'll make it not go.
How terrible are those things?
Oh, it's really durable. It's an action camera. It's meant to fall.
Battery dead already?
Probably. Yeah. Okay, so nimekata hiyo imeisha. Iko sawa.
Bam.
Okay. Now I shall have a donut.
Oh, the other angle, the other.
Niende nikule kwanza. Sasa suri ya ndugu Dennis. Ndugu Dennis akikuja analetanga donuts. Sasa acha nikule kwanza.
It's got a hump big
Sijui nichague gani hapa. Hii inakaa mzuri lakini zingine pia inakaa mzuri. Acha nianze na hii. Haiko sawa. Sasa inafaa nitafute screw gun yangu.
Na betri. Sawa. So nataka kujaribu kuunganisha hii yenye iko hapa. Weke hii nitege kamera hapa. Niende nilete mascrew. Bas, sasa hiyo iko sawa. So hapa kuendelea. So ndugu haka anatengeneza pale penye hii kitu itaunganishwa. So ni pale kuweka hiyo kwa huku na hizi machuma hizo, alafu mbao itaingia ndani ya hizo vichuma brackets, tuunganishe tuweke hiyo, alafu yeah, kuendelea tu kuweka ikuwe na nguvu. Kuna posts zinafaa ziwekwe, alafu decking ya juu. Kuna vitu vingi tu, natumai mtaona.
I'm not even lifting these things. Joe's got all the weight.
What's going on?
Ladder. That's all.
Just keep that
Oh, there's a saw. Perfect. That looks nice.
Sasa hapa nafaa kutengeneza mbao zingine hivi, zile za deck. Hizi ni zile za decking ile ya juu, na ati nafaa kugawanyika katikati. So acha tuone urefu ni gani. 60. Basi sasa nafikiri hiyo imetosha kwanza. Peleke huko. Sasa sisi hapa kazi inaendelea vizuri, nataka niwaonyeshe kidogo. Pia tunataka kuwekako muziki sasa, unajua siwezi chukua video wakati wa hiyo. So tumesimamisha simamisha hizo main na side post zinawekwa.
Oh, that's not mine. That's the board that
What was your dimension?
Post zikishawekwa, kuna zingine, kuna mambao tu mingi nafaa kufunganisha hapa.
I did 90.
So
So that would be 93 and a half.
yeah, post, alafu kuna zingine nafikiri itawekwa hivi kiasi, alafu hizi decking inafaa iwekwe tu yote.
No, I think I did 90 from top to top. Top 90. Yeah.
So mimi nataka kwenda kuanza kukata hapa kwa trailer, kuna zenye ziko hapa
Yeah, that was
na inafaa kukata karibu zote. So hiyo hapa inafaa 30 ama inafaa zikatwe zote 30.
So
Inafaa zikatwe zote zipasuliwe katikati. So nafikiri mimi nitaendelea na hiyo na pengine niweke time lapse. So mimi nimeendelea, nimekata hizi mbao, nimemaliza. So sasa ni kupeleka peleka huko. Kuna zenye nimebeba, kuna yenye bado. Na joto ni kali leo, sijui ni degrees ngapi, but nafikiri joto iko na tena inaendelea kuzidi. So natoa jasho kabisa. So sisi hapa tumeendelea vizuri hadi tumemalizia malizia, baki usafi usafi kidogo. So ndio hii sasa, onyesha kidogo. So, mambo ni hivyo, ramp jinsi ilivyo. Mimi naona iko sawa. So kazi ni hivyo. Saa mbaki kuna vitu inafaa tusanye sanye tu vitu zetu. Kamera yangu ingine bado ndio hiyo pale.
Na ya tumeendelea vizuri. Shukuru Mungu. Leo unajua tumekuwa group ndogo, kawaida tunakuanga watu wengi. Lakini leo tumekuwa wachache tu, watatu peke yetu, lakini si mbaya. So hii ni kazi tuseme kama ya kanisa yetu ya kujitolea kusaidia wenye hawajiwezi, wenye wanahitaji pengine kitu kama hii. Unajua ukipata mtu ni mlemavu ama katika uzeeni mtu anaweza shindwa kupanda stairs. So yeah, ni kujitolea tu kusaidia watu kujenga, yani tunajitolea muda wetu. So fikiri ni hivyo. Saa imebaki tu kupanga panga, tupange pange vitu kwa magari, alafu ndio tukule lunch.